Mambo vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulimwengu wa burudani ni sehemu yetu ambayo kwa asilimia kubwa tunahakikisha haupitwi na mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini hasa habari za entertainment Bongo tunahakikisha hazikupiti kabisa. Ili kuwa wa kwanza na kuwa mwanafamilia wa wale ambao wanapata taarifa hizo mapema kabisa, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini sambamba na hilo, mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na usisahau kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanavizungumza na kutoa maneno mengi sana ni kile kitu kinachoendelea Konde Music Worldwide. Of course kilizua maswali mengi sana, na hasa kipindi ambacho tunashuhudia wasanii wengi wanaondoka na wanabaki wawili. By the way, kulikuwa na maneno mengi kwamba Ibraah ambaye ni kama first born wa Konde Music Worldwide, mdogo wake Harmonize kabisa kwenye ulimwengu wa burudani, na yeye ana dalili za kuondoka. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu Ibraah mwenyewe alikuja kututhibitishia kwamba wanaosubiri mimi niondoke hapa basi wana nafasi ya kusubiri kwa muda mrefu zaidi. Itawagharimu muda sana kuhakikisha ama kuona mimi nimeondoka Konde Music Worldwide. Ilikuwa ni kauli ambayo kiuhalisia ilimpa nguvu Harmonize na kwenda mbele zaidi. Tumeshuhudia tarehe 25 kwenye show yake mahususi, Ibraah ni miongoni mwa vijana maalum kabisa ambao waliperform, huku pia akiwa anaipeperusha bendera Konde Music Worldwide. Katika remix ya Kontawa Champion, Harmonize aliweka wazi kabisa kwamba Konde Music Worldwide kwa sasa ni watu wawili waliobaki, wanajeshi wawili. Sasa kuna kitu ambacho kimeibuka, kimezua maswali mengi sana kwenye post ambayo ameiweka Ibraah kupitia Insta story yake. Tunakumbuka na tunafahamu fika kwamba manager wa Ibraah ni wa Mipango ambaye ndiye anasimamia kazi zake kwa ujumla, Jose wa Mipango. Huyu ndiye ambaye tunafahamu ni official manager wa Ibraah. Sasa kupitia ukurasa wa Ibraah aliweka ni kama alirepost Insta story ya Jose wa Mipango ambayo alipost picha mpya ya Ibraah akiwa ndani ya suti nyeupe na amependeza by the way, kijana wa watu kama kawaida yake. Sasa katika posti hiyo Ibraah alireposti picha ambayo ameposti Jose wa Mipango ambayo ilikuwa ni picha yake mwenyewe Ibraah na kuweka alama ya peace ya vidole viwili. Lakini baadaye Ibraah akaja akarepost na kuandika caption inayosomeka hivi: manager, toa nyimbo basi au tupe tarehe, mwaka tayari umeshafika siku ya 14, kazi kwako. So hii imetafsiriwa kama ni malalamiko ya Ibraah kwa meneja wake ambaye ni Jose wa Mipango kwamba kazi hazitoki kwa wakati kwa sababu ameonekana yuko studio muda mwingi, lakini pia ameonekana akiwa location muda mwingi, hakuna kazi yoyote ambayo imekuwa ikitoka. Hii imetafsiriwa na watu wengi sana kwamba yawezekana ni kilio cha Ibraah kwa maneja wake, na hapa ndipo anapokuja kututhibitishia kwamba zile lawama ambazo alikuwa anapewa Harmonize inawezekana ikawa si kwa Harmonize tena, bali ni kwa managers ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Tunafahamu kwamba Konde Music Worldwide ina wasanii kadhaa na kila msanii ana manager wake ambaye anasimamia kazi zake. Kwa Ibraah, manager ambaye anasimamia kazi zake ni Jose wa Mipango ambaye ndiye Ibraah amemlilia na kumlalamikia kwamba tayari mwaka umeshafika tarehe ya 15 ya mwezi wa kwanza kabisa na hakuna kazi yoyote ambayo imeshaachiwa. Tunafahamu kwamba tangu Ibraah ameachia kazi mpya hakuna nyingine yeyote iliyotoka zaidi ya album yake ambayo imetoka mwaka jana, na alikuwa akiachia tu videos, baadhi ya videos ambazo zinapatikana katika hiyo album, lakini hapo kati tuliwaona akiwa studio na Harmonize na walituambia yawezekana kuna jambo jipya linakuja kati yao, lakini tukaona kimya. So nadhani ukimya wa muda mrefu Ibraah ameamua avunje huo ukimya sasa na kuweka wazi kwa manager wake kwamba tayari bana wanahitaji kazi mpya, haiwezekani muda mrefu amekaa bila kazi mpya. Na kama si kazi mpya ambayo inatakiwa kutoka, kwa sababu inavyoonyesha tayari amesha submit, ameshakusanya, ameshapeleka.
Mapendekezo yake ama kazi zake kwa meneja yake ambaye yeye ndo ana jukumu la kupeleka katika uongozi mkubwa wa Konde Music Worldwide na kuidhinisha kwamba kazi itoke lini. Sasa amempa option nyingine pia kwamba hata kama kazi haitotoka kwa muda huu ambao yeye anahitaji ama anatamani itoke, basi ana uwezo pia wa kutaja tarehe kwamba mashabiki wa Ibraah basi wafahamu kwamba tarehe fulani kuna jambo lolote ambalo Ibraah Chinga Boy mwenyewe anaweza akalifanya. Of course nimeona comments tofauti tofauti katika posti tofauti tofauti ambazo zimepostiwa kupitia mtandao wa Instagram leo hii, wengine wakimpa moyo Ibraah kwamba wengine wanasema bora umefunguka. Sometimes ma manager anatakiwa kushtuliwa na kuambiwa kama hivi. Tukija kwenye upande wa Jose wa Mipango, ni mtu ambaye si mwongeaji sana na wala hatumuoni kwenye kamera mara nyingi, ni mtu mtendaji. Kwa tunadhani katika hili pia anaweza akadhihirisha ama akathibitisha utendaji wake kwamba yeye si mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo na atatenda vile ambavyo kwa namna moja ama nyingine Ibraah na mashabiki zake wanatarajia. Katika ulimwengu wa mziki bana, kuna mambo mengi sana ambayo shabiki hayaelewi na wala hatakiwi kuyaelewa, kwa sababu yeye anachokihitaji ni mziki mzuri na kazi nzuri kutoka kwa msanii ambaye anamkubali. So habari za fulani kachelewesha, fulani kafanya hivi, yeye mara nyingi huwa hazimuhusu kwa sababu si kazi yake hiyo, na ndio maana kuna managers, lakini pia kuna wasanii wenyewe ambao wanahusika kwenye kucompose, kuandika, kurecord na kufanya kila kitu ili kuhakikisha kile kinachotakiwa kufika kwa mlaji ambaye ni msikilizaji kinafika kwa wakati. Huwezi ukaja kumlalamikia msikilizaji ama huwezi ukaja kumwambia shabiki yako leo kwamba sijatoa ngoma fulani kwa sababu mtu fulani alinichelewesha. Je, wewe mipango yako ilikuwaje kwa mwaka mzima? Nini ambacho mlitakiwa kukifanya kabla ya mwaka kuanza na mnapomaliza mwaka? Hakikisha mipango inakuwa sawa na msikilizaji ama yule shabiki yako anapata kitu anachostahili kwa wakati na kwa muda stahiki kabisa. So moja kati ya vitu ambavyo Ibraah amevifanya ni safi kabisa, kwa sababu hajamlalamikia shabiki, japo ni kama amemwambia shabiki yake indirect kwamba jamani, msione kimya, mimi mwenyewe napambana niwezavyo, lakini kidogo manager design kama mambo hayajakaa sawa. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji katika hiki alichokifanya Ibraah, na tunatarajia ujio wa namna gani kutoka kwa Ibraah pamoja na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide? Kiuhalisia ni miongoni mwa timu ambazo watu wengi wanaziaminia na wanafahamu ukubwa wao, lakini pia wanajua ni kwa kiasi gani wanatumia nguvu kwenye kupeleka kazi zao na showbiz za kutosha. Japo kwa Ibraah si sana, kaka yake ni mwenye nazo kabisa na hana mpinzani kwa hapa Bongo. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha kwenye ulimwengu wa comment hapo, toa ushauri wako ama maoni yoyote ambayo unahisi ni muhimu kuyatoa. Lakini pia kama una chochote cha kushare na sisi Hatua TV, unaweza ukatucheki kupitia Instagram Hatua TV, ukatufollow pale, lakini pia ukatuandikia ujumbe wako ambao unatamani kutushirikisha au Messenger kupitia Facebook page yetu ya Hatua TV. Sisi tutakuwa ready kurespond na kurejesha majibu moja kwa moja kwako. Hatua TV with you everywhere. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ciao.